Kuanzia leo nimelipa hilo jina rasmi.
Kwamba mnavyosema mmelamba utamu.
Jamani, si yani wao mwenyewe alisema kuna watu watakuwa wanagawa utamu, si yeye alisema. Sisi tumejilambia. Tumejilamba.
Kutoka kusema kwamba mna nyie ni underdog mbele ya Simba ilikuwa ni mtego au mlidhamiria kuingia kwa kuheshimu?
Sisi tukitoa utani wa mpira pembeni, hakuna mechi ambayo tumeingia tukiwa tunajua tunakwenda kuishinda hiyo mechi au kwa kumdharau mpinzani. Hakuna mechi ambayo tumewahi kwenda hivyo. Mechi zetu zote unaziona tunacheza vizuri, pengine hatupati matokeo ambayo tunayataka, lakini tunacheza vizuri. Tunaingia tukiwa na comfort. Lakini niwaambieni ukweli kabisa, kama kuna timu naweza kupiga muda wowote saa yoyote, hata saa 8 usiku kocha niwe mimi, Simba. Basi kama mtaki, basi kama mtaki.
Mnabahatisha. Walikuwa mnabahatisha.
Na mimi nawaombea kocha abaki huyu mpaka tukutane tena. Huyu huyu wachezeni hivi.
Mnamtaka
Bwana utamu. Ngoja kidogo.
Hashim Nasoro Saaduni, man of the match.
Afya hiyo baba.
Man of the match Nasoro Saaduni.
Man of the match Nasor Saaduni amestahili.
Mwamba, mimi Simba lakini wewe mwamba. Ongea kwa wewe mwamba.
Nasor Saaduni, njoo waambie wana Simba wenzio wasikie.
Yaani wewe mwamba Hashim Ibwe inakubali.
Subiri hapa kwa mfano kati ya Himid Mao na Nasor Saaduni, nani anakuwa man of the match?
Unasemaje kiongozi? Kwa leo mimi nataka Himid bado kwa man of the match.
Aha. Kwa hiyo sasa rasmi tuna declare kwamba Nasor Saaduni ni man of the match officially. Lakini People's MVP wa match, People's Choice MVP wa match ni Himid Mao Mkami.
Watu hawajajua tu. Wao wanachagua tu vipi?
Unamwita ninja.
Nikwambie kitu bala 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 bala. Azam mna uongozi bora.
Safi.
Na msipokuwa makando makando
Safi.
Nyie je?
Na umesikia?
mtashuka. Mimi sina uongozi. Mimi na wauni.
Na umesikia? Na umesikia?
Mimi na wauni.
Na umesikia?
Mimi na wauni. Mimi na wauni.
Basi haya. Kwa hiyo bwana, basi basi basi.
Mimi sio viongozi. Wanipige nani? Wanipige tu.
Haya basi basi basi.
Mimi nimeingia kwa langu taifa.
Basi basi.
Sawa. Nimeingia kwa langu taifa.
Basi.
Sijaje kusaidia na mtu.
Basi. Bwana mbembelezeni mwenzenu.
Naongea kweli, mimi naumia.
Basi basi basi.
Naumia.
Basi.
Naumia.
Basi.
Sabu mbili tu unafunga goli mbili.
Ikaze.
Sabu mbili tu unafunga goli mbili.
Matola angefanyaje pale?
Watazamaji, hizi zote ni athari za utamu tuliopewa leo.
Wakati mbili unafunga goli mbili.
Pole pole pole.
Sabu mbili tu Saiduni na kiungo bora yule nani yule?
Pole baba.
Akamingu.
Akamiko. Diara ile. Wanasema wafanya kazi. Kazi mbili goli. Wewe umepata 10.
Umekata sana. Basi.
Hamna goli hata moja. Unagonga mwamba tu unadhani unaishambulia. Uoga ule. Hamna uongozi pale. Hamna uongozi wa changa zile.
Ila utamu.
Wewe una kocha Idandi anacheza fainali ya kabingwa. Sio kidogo brother.
Haya basi. Matola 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 mwamba.
Hiyo ndo kapu ule.
Basi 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 basi.
Matola mama tu aondoke.
Haya. Haya.
Matola ndani ya Simba tumtaki. Na wewe Ibwe, kama unataka ushindani, muombe Matola aondoke ndani ya Simba Sports na Mungu aondoke ndani ya Simba Sports.
Unabembeleza. Ibwe vipi?
Mmefukuza kocha siku nyingi, mngekuwa mshaleta.
Ibwe, Ibwe, ukishindana Simba Mangungu huwezi kupata matokeo.
Mngekuwa serious, mngekuwa mshaleta kocha.
Hawako serious.
Wangekuwa serious kama kwa unatimua kocha leo, kocha anakuja kesho. Mchakato wa kufukuza mwalimu unajulikana wiki moja kabla. Mnaanza kutafuta replacement, toa mtu leo, weka mtu kesho. Call it a day.
Wamekwama.
Kwa nadhani wangekuwa na mwalimu mpya baada ya kumfukuza Pantev wangepata matokeo chanya.
Of course timu ikiwa na mwalimu mpya inakuwa na morali, kwa sababu kila mchezaji anatamani kuwa determined kumuonyesha mwalimu anastahili kuwa kwenye first 11 yake. Mimi wamefanya ukweli, Simba wamefanya sabu hizi mbili ambazo nimeziona nikasema hapa sasa kazi ipo. Alipoingia Kibu na Selemani Mwalimu, nilisema this is it, kwa sababu mabeki wetu inawezekana waliwazuia sana wale wa kwanza kwa nguvu sana, kwa hiyo zinaingia fresh faces hazijatumika zinakuwa na kweli walionyesha impact mara tu baada ya kuingia, lakini Allahu yaalam, nafasi ilikuwa kwetu leo. Nawapa pole kwa sababu hawakutegemea kupoteza. Tunawapongeza wa kwetu kwa sababu wameshinda. Tuangalie mbele tunakwenda kwenye mechi zinazofuata.
Unajisikia raha kiasi gani?
Aise Rama, Rama, hakuna raha kama kulamba utamu. Sasa hivi kwenye bio yangu ya Instagram naenda kuupdate matokeo pale, naandika afisa habari mlamba utamu wa wagawa utamu.
Ibwe, mechi iliyopita dhidi ya Singida, wengi wachambuzi, watu wa mashabiki wanaona timu ilicheza vizuri na haikupata alama tatu, iliambulia sare bila kufungana. Mliwaambia nini wachezaji kuelekea mchezo huu?
Mpira ni vile ambavyo siku inakuwa. Mimi wanapenda kutumia neno kadari, alivyokadiria Mwenyezi Mungu ndio itakavyokuwa. Tulicheza mechi Confederation Cup kule na Wydad. Tumecheza vizuri sana, lakini kosa moja ndio lilitugharimu tukaadhibiwa. Kwa hiyo kuna kujifunza hapo. Tukaja tukacheza Chamazi dhidi ya Singida. Singida walikuja, Azam tupigeni tuondoke. Tulifanya kila kitu, kipa wao akawa man of the match, haikuwezekana.
Still bado mwalimu anajaribu kuitengeneza timu, anajaribu kuishape. Ili bomu ambalo analipika Ibenge hili. Sisemi kwa sababu ya leo. Hiki ambacho anakitengeneza Ibenge leo na maboresho ya klabu ambayo yanafanyika Januari kwenye dirisha dogo la usajili. My friend, tutacheza mpira ambao tunataka kutuona. Mashabiki wetu nimesikia kuna wengine wanasema kwamba hatutakuja uwanjani, timu sijui haipati matokeo mazuri, afanyeje? Mimi nawaambia watulizane. Watulizane tu kwa sababu mpira ni process. Tumeanza reshuffle kwenye uongozi, pamefanyika baadhi ya mabadiliko na yameanza kufanya kazi. Sasa huku kwenye timu haiwezi kuwa ghafla sana kama ilivyokuwa huko. Tunaenda kidogo kidogo tunatengeneza timu. Kwa hiyo next time twende uwanjani. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, wiki mbili. Wiki inayofuata kambi, wiki mbili. Alafu tunacheza michuano ya Mapinduzi, tunarudi kuendelea na Confederation Cup kwa sababu msimu huu tunacheza makundi, si unajua? Tuko kwenye makundi.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo tunaendelea na makundi, then tutarudi kuendelea na ligi kuu. So far ushindi mmoja, pointi 3, sare 3, pointi 6, tatu za leo 9. Kwa mechi 5 tulitakiwa kuwa na point 15, tumedondosha 6, not bad. Lakini tumerudi kwenye reli kwa sababu kuna timu zimecheza mechi 10. So obvious we are here.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Shukrani.